Kule si ni kwenda kunani tu kwenda kuangalia samaki, nilivyowaeleza kwamba mnapo nani mnapolalala usiku wa manane mnapelekwa mwaroni kwenda kuwavizia wale wakokozi.
Mm.
Mnapowavizia wale wakokozi, wanapokuja wakokozi sasa inakuwa kama wanataka kunani kutoa samaki, nyinyi wenyewe mnazinyakua kwa madawa.
Mm. Kwa madawa.
Wao wenyewe wanadai kwamba wanafanyaje, hawakupata samaki hiyo siku.
Mm. Ah.
Wanarudimo tena. Wakirudimo tena kama kabla hamjatosha, mnakuja tena mnafanyaje?
Mm. Mnawachukulia.
Mnatoa, mnapeleka kwenye soko la nani la wachawi usiku kwenda kubadilisha udaga.
Mm.
Mnapoenda kubadilisha udaga, unawakuta tena na wa kijijini wamo ambao mimi nilikuwa nawajua mle kijijini wa manispaa kwamba huyo ni mzee fulani, wako huko, lakini wao sijui sasa kama ni na wao walikuwa wachawi.
Eh. Mm.
Unawakuta wamevaa tu kama nilivyovaa mimi.
Ah. Wamevaa kawaida tu smart.
Wanavaa kawaida tu hivyo.
Na huko okay sawa. Sasa mlikuwa mnavaa watu huko kina John kina nani wanavaa mavazi gani na nyinyi mlikuwa kule mlikuwa mnavaa nguo gani?
Mimi kwa kuonekana nilivyowakuta, niwakuta na hali mbaya. Niliwakuta mavazi yetu yalikuwa ni meusi, wala hawanyolewi, na mimi nilitoka huko bila kunyolewa.
Mm. Mm.
Haya makucha yalikuwa marefu mno.
Ndefu kucha, unaona kidole changu hiki? Hii ni kucha hii. Ilikuwa inafika hapa.
Sasa wale ilikuwa inazidi mpaka hapa.
Eh.
Yaani kule kuzungumza huku ilikuwa hakuna.
Mm.
Yaani wewe unakaa tu na kumwangalia mwenzako, humwangalii.
Mm.
Wewe ni kudua tu.
Mm.
Maana unapo nani kuna wapitisha dawa, mnakuwa mnawekea dawa kusudi si kama mpumbazike.
Eh.
Maana mimi nilitoka huko bila kujua siku hamna, hujui kwamba uko wapi hamna.
Mm. Mm. Kumbukumbu zote hakuna.
Kumbukumbu zote kwamba nyumbani ni wapi hamna, niko wapi hapa hamna, ila kuona unaona kama kawaida.
Mm.
Ila ukishanyweshwa yale madawa kidogo kidogo akili zina nani,
Eh. Eh. Mm.
unakuwa huzitambui vizuri.
Unakuwa usitambue. Ilikuwa ni dawa ya kidonge au dawa ya maji ya kunywa?
Ni dawa nyeusi ambao ya nani iliyoshagwa kabisa.
Iliyosagwa. Unanywesha, unapewa, unakunywa.
Unapewa kama ugoro, unawekewa tu mdomoni.
Ukikataa,
Huwezi ukakataa, utakataa.
si una nguvu unaweza kukataa.
Hamna.
Kwa nini?
Huwezi ukakataa tena kama ni mateso yako huko, yako huko baba, yako huko, mateso makubwa.
Mm. Eh. Mm. Eh. Mm.
Tena kuna amri huwezi ukakataa na kukataa. Ukikataa unapigwa.
Mm. Niambie mateso ambayo wewe walikupatia. Yaani jinsi walivyokutesa wewe. Ni mateso gani ambayo ulikuwa umeyapitia sana?
Mimi nilivyoteswa, mimi niliyoyaona mimi, maana mimi sikutolewa ulimi.
Mm. Mm.
Kuna watu ambao walikuwa wazungumzi kabisa huko kama mabubu.
Mm.
Mimi nilikuwa nazungumza zungumza, lakini mazungumzo yangu mimi, mateso yangu yalikuwa nakujaje huku tukishafika kwenye nani, kwenye samaki
Mm. Mm. Mwaloni.
mwaloni, tulikuwa tunapigwa sana kuzifuata mle samaki.
Eh. Ah, eh.
Napigwa na watu ambao walikuwa hapo.
Walikuwa na wenyewe ni kama wewe au wenyewe ni wazima?
Ni wenyewe kama mimi, wala ambao tuliwakuta, lakini wale ambao tuliowakuta wao hawapigwi.
Ah. Mm.
Wale nani wageni ndio tulikuwa tunapigwa sana.
Ah, wageni.
Wageni.
Ah, mlikuwa watu kama wangapi?
Huwezi ukajua tulikuwa wengi,
Ni wengi? Mnafika 100?
huwezi ukajua kama ni 100. Maana mimi ninavyokuambia kwamba ukishafika kule unakuwa kama huelewi siku, huelewi wewe ukishakuwa kwenye nani unasikia tu usiku mna nani, jua kama hili hulijui kwamba ni tukoje.
Mm. Umeingia. Kwa hamna jua.
Jua lipo, jua lipo, jua lipo, lakini sasa kule kulijua kwamba limefika saa ngapi hujui.
Eh. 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 Ah, unakuwa hujui.
Yani wewe unakaa kama ni mwehu mwehu tu.
Mm.
Hata mpaka sasa hivi mimi nilipo hapa, lile sikio mpaka leo huwaga sisikii vizuri, halisikii vizuri.
Mm. Alisikii vizuri. Ah. Sawa. Sasa kwa siku ya kwanza turudie pale wakati ambako mlikuwa Wanakuhamisha wakati wenyewe si walihama usiku wale mji ule.
Wao walihama usiku, walihama.
Walihama usiku. Ina maana walihama na wewe.
Mimi sikuhama nao. Mimi nilizisutukia tu niko Rwabatele pale Mwaroni. Nikawa tena hawa wakati mimi nahamishwa, siku wenyeji wangu tena kwenye mji huo sikuwaona hata huyu hata mmoja.
Mmoja.
Nilipofikisha pale Maroni Rwabatele pale, nikaona watu wengine tu ambao walivyonifikisha Kabiga kwenye kambi pale kwenye nani pale Gamboshi.
Wapi? Yeah.
Pale Gamboshi mimi nilipoingia pale niliona nyumba za nani hizi kama za mnaita
Maduku.
maduku pamoja na hutu twa mviringo.
Ni vile vijumba vidogo vidogo. Vinyumba vya nyasi.
Yaani kuanzia chini alafu imejengwa.
Yaani ni vile vijumba vya nyasi vifupi vimekaa hivi mpaka hivi, nyasi chini mpaka juu.
Halafu kila kwenye mlango sasa, kila kwenye mlango kuna nyumba ya masamvwa hii nani. Unumba twa masamvwa. Kila nyumba.
Nyumba ya Masamva iko vipi?
Ni zile zilizojengwa kwa miti bila kuezekwa, halafu urefu wake unakomea hapo. Unaweza ukazikuta zina miiba labda.
Ndio vinakuwa vifupi.
Vifupi hadi nyumba hadi nyumba hadi nyumba. Yani tuseme hivi nani li sehemu likubwa, watu ni wengi, ni kama ka kijiji, watu ni wengi, hamjuani.
Ni kubwa sana. Ni kama kakijiji.
Hamjuani. Sasa tatizo ambalo nilikuwa nikiliona, muda mwingine unawaona wale wa kijijini, kama wewe ninakuona huko, lakini sasa unapokuja huko usinanikuta mimi nakujua, hunisemeshi, lakini nakuona huko. Sasa sijui nao ni walikuwa wachawi hapo hapo, ndio nilikuwa sielewi sasa.
Yaani kuna watu ulikuwa unaishi nao kijijini ambao wewe unawajua na wao wanakujua, ila wakifika hawakusemeshi, hawana habari na wewe.
Hawakusemeshi, hawana habari na wewe.
Sawa.
Unaona.
Siku ya kwanza umepelekwa hapo, kulikuwa kuna nini na nini, mlifanya nini na nini, na walikufanyia nini na nini, maandalizi gani labda walikufanyia hivi na hivi na hivi nini?
Siku ya kwanza ambayo niliiona pale, mimi nilipofikishwa asubuhi yake, walinikabidhi pale. Waliponikabidhi pale, nilimuona yule wa Sengerema kama ni mara moja tu anakabidhi kwamba mimi nimeleta huku, nataka nichukue, ataka nichukue mwingine tupeleke wapi Magu. Basi tena sikuwaona. Nikabaki mimi nimekabidhiwa pale kambini tu.
Muda wa kulala ulikuwa ni saa ngapi?
Muda wa kulala nilikuwa naona tulikuwa hatulali.
Mlikuwa mlali?
Tulikuwa hatulali. Tulikuwa tukitulia sana muda wa mchana, lakini usiku kwenda tu mwaroni, mnakesha huko, ikishaonekana asubuhi mnakuwa pale nyumbani tu, hamjui kwamba umelalaje, mnafikia tu kwamba mnakuja kunywa tu dawa. Mkishamaliza kunywa dawa mnapikiwa ugali, kila mtu unaingia kwenye duku. Lakini na wale ambao mlikuwa nao kule kijijini huwezi ukawaona tena. Mmebakia tu nyinyi na wahusika wadogo tu. Muhusika huyo naye kumuona kila kwa mara huwezi ukamuona. Mnakuwa kama nyinyi tu hapo mkishamaliza kula. Ndio mnapata ka unafuu ka kulala.
Mchana hiyo.
Lakini hata kulala nilikuwa sijui kama tulikuwa tunalala.
Kulikuwa na magodoro?
Hamna.
Mnalala wapi?
Hamna. Hamna, ilikuwa ni kunani tu, ni kukaa sana sana, nilikuwa ni kukaa kwenye mamoto.
Kwenye kuzunguka moto.
Kuzunguka moto tu.
Kama mnaota moto.
Kama mnaota moto, mara mnashikilia nyasi ambalo lina moto hivi.
Mkishikilia hivi kunakuwa ni kwa ajili ya nini?
Mkishikilia hivi mnataka kwenda kazini. Shikilia hivi mnataka kwenda kazini.
Ni kijinga cha moto au ni nini?
Nani manyasi ya moto ambayo mimi siwezi nikakueleza mpaka nikafanyaje, maana tulikuwa tunakabidhiwa tu yakishawaka Basi mnakabidhiwa tu, mna nani, kila mtu anashika, kila mtu anashika, kila mtu anashika.
Mnaenda. Mm. Na hiyo ilikuwa ni usiku.
Usiku sasa mnaenda kazini.
Ah.
Mnaenda kazini.
Ah. Nyi mlikuwa tu mnaishiaga mwaloni, hamuingii kwenda kuvua?
Tulikuwa tunaishia mwaroni tu, ila maji tulikuwa tunayakanyaga sisi ambao wageni wageni, lakini hawa wahusika kabisa huku wali wao tulikuwa tunawasogezea tu samaki, wanaziweka kwenye nani, kwenye mavyungu,
Mm. Mm. Ah. Kwenye mwangalie sasa. Mnaweka kwenye vyungu.
kwenye vyungu, mavyungu mengi mengi.
Vyungu vinakuwa kama vingapi? Mm.
Sasa mkishamaliza kuweka kwenye mavyungu ndio mna nani sasa mnabebelea mpaka kule kwenye soko. Na kwenye soko pale mnawakuta tu watu wengine unawajua ni wa kijijini mle, ila kukusemesha sasa hamna, hawakusemeshi,
Mm. Na kusemesha. Ah.
hawakusemeshi.
Mm. Kwa hiyo na wewe ulikuwa unabeba vyungu.
Na mimi nilikuwa nabeba.
Vilikuwa ni vyepesi?
Kilikuwa ni kizito, kilikuwa ni kizito, lakini sasa ile mzunguko tu wa kwenda pale ilikuwa ni kugusa tu, inaweza ikaja upepo mnastukia mko tu hapo, hamuwezi mkasikia na uchovu.
Eh. Mm. Upepo, hem rudia kidogo.
Yaani tu mnapobeba tu nani, unastukia tu upepo umekuja pale nani mwaroni pale, mnastukia tu mko wapi, huku mmebebelea nani vyungu.
Mm. Mm. Kichwani.
Lakini kujua kwamba eti mmetembea kwamba mko mstari hivi, yani ukija tu ule upepo mtakuwa mnasikia mko nani hapo.
Mm. Kwa ni kama ulikuwa usafiri. Ni kama ulikuwa usafiri, unarahisisha usafiri.
Ulikuwa huwezi ukajua sasa, si ndio maana mimi huwezi ukajua.
Kuna mambo ulikuwa huyajui ila unayaona.
Nilikuwa siyajui.
Ah, sawa.
Nilikuwa siyajui.
Sasa mlivyokuwa mkipeleka kwa mfano hizo samaki katika soko, ilikuwa ndo mna mabadilishano ya unga tu au na fedha?
Ya unga tu, ya unga tu.
Unga tu. Anayetoa unga alikuwa ni nani?
Watu kutoka kijijini huko, tulikuwa tunawakuta tu watu wana mavazi ya kawaida.
Mm. Yeah. Ah.
Huwezi ukajua sasa na wao labda walikuwa wachawi, sijui sasa.
Mm. Kulikuwa hakuna kuumwa huko. Ukiumwa mtu inakuwaje?
Ukiumwa
Yaani kwa mfano nyinyi mkiumwa, yaani mtu kaugua sana malaria au nini eh.
sikuona mtu wa kufa, sikuona mtu wa kuugua.
Mm.
Kuona mtu wa kufa.
Hakuwahi kuugua wala wewe hukuwahi kuumwa.
Mimi sikuwahi
Mm.
tena. Tena muda mwingine wale tulio yakuta yale yalikuwa na nguvu kweli, nguvu.
Mm.
Ila mimi nilipata tu afya ikawa kama hainani sababu ya kazi.
Mm.
Sijui sasa tulikuwa tukibebeshwaje sasa kwenda kwenye upepo mle, kazi ndio zilikuwa zinatuzidi
Eh. Ah, kazi. Kazi zilikuwa nyingi.
kazi.
Kwa kupumzika kumbe ni mara chache sana.
Ila tumewahi tena kwenda kulima kama wiki moja usiku.
Mm. Mm. Mm.
Usiku kwenye mandizi, kupalilia ndizi.
Eh. Ah, sawa.
Kupalilia ndizi.
Sasa umenieleza vitu kimoja. Kazi ilikuwa sana ni kwenye mwaloni kuchukua samaki kwa wale wavuvi. Ni kazi gani zingine mlizokuwa mnazifanya?
Mimi niliona tu zile kazi niliona sana sana ni kwenda kubadilisha nani, kubadilisha tu hizo samaki.
Mm. Mm. Umezungumzia hapo kwenye mandizi sijui nini.
Kwenye mandizi ndio nani kama ni kukisia kama wiki, lakini siku sasa nilikuwa sijui, lakini tulikuwa tunaenda kulima, kwa tunaenda kulima.
Mm. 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 Ah. Mlikuwa ni wanaume tu
Na wanawake walikuwemo, walikuwepo tena wengi, ni wengi.
na wanawake walikuwa? Mm. Na wenyewe ni vile vile makucha nini nywele
Ni vile vile makucha, nywele, yani akionekana hapa hata sasa hivi mnakimbia. Na mimi hiyo siku walikuwa wananikimbia.
walikuwa ulivyoingia wewe
Niliporudi pale Maisomi pale nikimbia watu.
au tu? Eh.
Mpaka sasa hivi niliporudi pale watu walikuwa wanalipa shilingi 1000 hizi hizi.
Tano.
Walinifungia ndani, wakawa wanakuja wa mazingani wote.
Mm. Mm.
Wakawa wanalipa elfu hizi hizi tano tano kwa ajili ya kuniangalia mimi,
Tano. Kwa ajili ya nini? Ah, kwa ajili ya kukuangalia.
kuja kuniangalia.
Kwa hiyo ilikuwa ni kama maonesho.
Ilikuwa kama maonesho.
Eh.
Ungekuwa wewe ni mwenyeji wa huku, siku ya kutolewa kwenda Sengerema, Niligoa pale Mwaroni wa Kahunda pale kwenda kufika Upandwa, tuligoapo saa 2 za asubuhi, nilifika Upandwa saa 10, watu walikuwa wamening'ang'ania msururu mkubwa mno
Mm. Mm. Eh. Mm. Ah.
kuniangalia. Na mpaka leo hii nikifika Mesome watu wanakuwa msururu, wanakuja kuniangalia.
Mm. Wanakuja kukuangalia. Ah. Sawa. Katika mlipokuwa kule, wanawake na wanaume, majukumu yenu yalikuwa ni mmoja au mlikuwa mnatofautiana majukumu?
Ni tofauti, ni tofauti.
Wanawake walikuwa wanafanya nini?
Wanawake wengine walikuwa wapikaji ambao wako kwenye nani, unajua kule kuna wengine walishagazidiwa sana, kama niseme kama mvuta bange hakili, kuna wengine akili zilishagaisha kabisa, hakuna kabisa.
Mm. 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 Hakuna kabisa kitu. Mhm.
Yaani ni wakudua tu hivi.
Eh.
Ila ukija upepo sasa,
Mm.
ukija upepo hamjui kwamba mtafika saa ngapi, mnasutukia tu mko huko na kurudi ni hivyo hivyo.
Mm. Eh. Mm. Kwa kule wanawake na wanaume kulikuwa hamna ile mambo ya kuoana?
Hapo sasa mimi najua kwamba walikuwa wameoana, maana wale wa zamani pa kulala tulikuwa tunaachanishwa.
Mm. Mm. Mm.
Wale wa zamani walikuwa wakilala peke yao, na sisi wale tulipoingia, unajua mimi kuja kutambua hivyo, hiyo siku tulipotambulishwa,
Mm. Mm.
kuna wengine wakasheka wakati mimi napeleka unga wa udaga hapo hapo, nilikuwa na nani, nilikuwa nachuuza tena ni sehemu za udaga, niliwaona kule wakasheka nao ilibidi kabla hatujanywa sana madawa waliniuliza wewe ni wa wapi?
Mm. Mm.
Mimi nikamwambia kwamba ni wa Sengerema, na yeye nikawauliza wa Kasota.
Mm. Mm.
Lakini kazi tulikuwa tuna nani, tulikuwa tunafanyia kwa pamoja.
Mm. Mfanya kwa pamoja.
Lakini hawa wenyeji sasa, hawa wenyeji walikuwa kama ni wakuu wetu, maana hata kuwasogelea ilikuwa ni shida, kuchanganywa changanywa humu.
Mm. Mm. Ah, kuchanganya nao. Ah. Lakini mlikuwa mnafanana kila kitu.
Kufanana kila kitu tulikuwa tunafanana, kunyolewa hamna, kuoga hamna.
Mm. Mm. Sasa kule mtu asiponyolewa nywele si zinakuwa ndefu?
Ndefu, ndefu kama unasikiaga nywele ndefu, kwani hata akija hapa mnaweza mkakaa hapo?
Yaani mtu kwa mfano Mm. Eh.
Hamna, hamna, mnakimbia.
Unakimbia. Nywele zake zikiwa ndefu zinaweza zikaning'inia hadi maeneo ya hapa hivi. Unaona hapa? Angalia hapa.
Zenyewe zinazidi hapo mpaka hapa, na huku huwezi ukamuona sawa sawa huku huku.
Zikafika hapa. Eh. Huku. Kwa nini huwezi kumuona sawa sawa?
Ni nywele tu, ni nywele tu mpaka zimeshuka.
Ah, zimeshuka hadi huku.
Lakini tatizo ya nywele sasa, zingine unakuta zimekatika, zinarefuka, zingine zinakatika, halafu zingine zinakuja.
Eh. Mm.
Sana sana nywele zinakuwa zimeshamfunika nani.
Ah. Mm. Ah, sawa. Ah, kwa kumbe ni sehemu mbaya sana.
Ni sehemu mbaya sana, ni sehemu mbaya sana. Na mimi sasa hapa nilipo hapa mimi nilipoingia kijiji mpaka leo hii mimi wanasemaga liitunge mimi nilipo hapa.
Mm. Mm. Yaani eh.
Kwanza aliponikataa mke wangu, nilipomuoa yule mganga wa kienyeji kuja kuachana naye, basi nilipomuoa yule wa Mwanza nikatengeneza mji, hata huyu anamfahamu.
Mm. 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 Mm.
Nimekaa 2015
Eh.
ikatokea tena kizaazaa kwangu, nimejenga na yule mke wa Mwanza yule, ikaja ikachukuliwa kavwero ikiwa na mahindi, na mahindi yakachukuliwa, hata huyu ni mashahidi.
Mm. Mm. Mm.
Napo nikapata mkasa wa pili.
Mm.
Unaona,
Mahindi yalichukuliwa.
yani kavweru imeanikwa, imetandazwa mahindi,
Kavelo ni kama mfuko wa sulfate.
Hapana, ni yale maturubali
Mm. Ah, ni turubai.
maturubali,
Lilikuwa limewekwa chini.
yale ya bluu.
Limewekwa chini. Alafu juu imewekwa mahindi. Yalichukuliwaje mahindi?
yameanikwa, yameanikwa, ilikuwa kama ni debe 4.
Mhm. Mm.
Basi ukaja upepo, nilikuwa nimelala ndani mnamo wa saa 7 za mchana.
Mm. Mm.
Kipindi hicho basi nina akili nimezitegemea na kujenga, nimeshajenga.
Mm.
Basi niliposikia upepo hapo nje pop, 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 kuja kuamka, nikaamka kwenye suruali tu sheti nimeacha mle ndani.
Mm.
Akuta tu kavwero imeshang'ina pale, imepaa imepaa imepaa.
Unaiona hivi yani inapaa.
Nimeiona kwetu pale kuna sheri ilipokaribia kwenye sheri ikawa kama inagoa inagoa, baadaye ikapanda mpaka wa leo.
Haikuwahi kuonekana. Ikaondoka na mahindi debe 4.
Debe nne. Nikiwa sasa kijijini Mnyara humu. Nikiwa nimeshatoka huko kwenye matatizo hayo.
Ah. Nani alichukua sasa hayo mahindi?
Sijui sasa hapo mimi nilishangaa mpaka leo hii nashangaa sasa. Nikaona kwamba labda hao watu bado wananifuatilia. Na mji wangu ukaanza kutetereka sasa, mwanamke naye akaniogopa tena.
Ah, baada ya hilo tukio
Baada ya hilo tukio la kunani la kuchukuliwa mahindi
la mahindi kuondoka. Na yeye kwani aliona tukio?
aliliona hata nzengo mzima kabisa ulionekana kwamba aliona.
Ah. Ah. Sasa hilo lilikuwa tukio la kichawi hilo.
Ilikuwa ni tukio la kichawi, lakini sasa mimi nashangaa kunifuatilia fuatilia kama ni nimefanyaje sasa. Napo hilo wakanishindwa tu. Sasa sijui. Sasa hivi maisha ambayo ninayo sasa, yule mwanamke tena akazidi kunikataa. Akaona kwamba kweli wewe nilikwambia kwamba wewe niliitunge, mbona tena wamekufuatilia likavero limeenda. Niko mpaka sasa hivi niko peke yangu sasa.
Ah, mwanamke aliondoka.
Mwanamke tena aliondoka akajenga pembeni.
Mwanao John
Mwanaye John ndio naye pale nyumbani.
ana umri gani? Ana umri gani?
Alizaliwa siku ya kufa Nyerere.
Siku ya kufa Nyerere. Ah, 99. Ah, okay. Sawa. Sasa huku na maswali mengi sana, tutakuja tutaendelea baadaye. Turudi pale ambako ulikuwa umeoa mwanamke wa Luchelele. Yule mwanamke baada ya kuoa mwanamke wa Luchelele wa Nyegezi sijui.
Yule mwanamke yule wa Nyegezi nimemuoa 2003.
2003.
Mwezi wa 6 tarehe 3.
Mwezi wa 6 tarehe 3. Unaweza kuwa unatumia huku tunaendelea kuongea.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tuko na mzee hapa. Tunazungumza, tunapiga story, anashare na sisi matukio ambayo kashawahi kuyapitia. Hawa ni watu ambao walikutana na matukio live. Najua shapita watu wengi sana walikuwa wanafanya hayo matukio, lakini wanakujaga watu ambao wanatoa ufafanuzi juu ya matukio ya namna hiyo. Lakini leo tumekutana na mtu ambaye alikuwa kabisa huko front kabisa, aliishi huko ndani, alichukuliwa huko, kwa yeye amekutana na mazingira ya hivi live kabisa. Achana na yale anakuja mtu anakufundisha na kuelekeza bana ni hivi na hivi na hivi. Mzee alikuwepo huko. Kwa hiyo tuko naye hapa. Bado mambo ni mengi, ataendelea kutufundisha, kushare na sisi yale ambayo alikuwa ameyapitia. Ehe, baada ya kuwa umemuoa huyo mwanamke?
Baada ya kumuoa yule mwanamke 2003 mwezi wa 6 tarehe 3, tukakaa naye, tumekaa naye mpaka tumejenga, lakini sasa tukio hili la Kavwero hili lilipokuja, Kavwero ilipoenda na upepo, yule mama nilikuwa sijazaa naye, akaniambia tugawane, mimi niondoka hapa, kumbe wewe unatafuta kwa nini na wachawi. Basi nikakataa kataa, mwisho wake nikakubali. Ile nyumba tukauza, tuliuza laki hizi
300,000.
milioni hizi milioni 3.
Milioni 3.
Basi kwenye gharama ya kupunjwa punjwa, basi yeye akawa na milioni 1.5 na mimi nikawa na milioni 1.5.
Yeah. Yeah.
Ndio tukaenda kujenga na mtoto wangu John sasa.
Ah.
Na kajumba ka ovyo ovyo tu, lakini mpaka sasa hivi tena mule mule ndio nimeungulia kwenye nyumba ile, na bado matatizo yananitaka tu.
Sasa tuendelee, tuelezee taratibu matukio baada ya tukio. Baada ya kuwa kuachana na huyo mzee na huyo mwanamke mkagawana mali. Tuendelee hivi kama ulivyokuwa unaelezea mwanzo. Taratibu hatua kwa hatua.
Sawa.
Baada ya kuwa umeachana naye na mmegawana mali, nini kiliendelea huko mpaka mwisho?
Huko mimi ni tulipoachana naye, mimi nikajenga kale kajumba nikawa nazipikia mule kwenye kajumba kangu mule.
Yeah.
Sasa nimezipikia pikia kwa kuhangaika hangaika, mwisho wake ndio matokeo yakanipata haya ya nani, nikiwa peke yangu. Basi John alikuwa kwa mama yake, lakini baadaye nikamhitaji tuje tukae naye, lakini amenikuta haya majoni nikiwa na mwanangu, naye alikuwa hajaoa.
Hiyo ya kuungua moto.
Ile ya kuungua moto.
Hebu tuelezee vizuri sasa, sababu tuko mbele za watu hapa, kuna watu hawajasikia chochote. Tuelezee mazingira yalivyokuwepo, ilikuwaje, nini nini, mwanzo mpaka mwisho.
Ile ya kuungua moto sasa eti. Ya kuungua moto, nimeungua moto.
Mambo vipi? I hope uko poa, uko vizuri. Na nikukumbushe kidogo, unakumbuka wakati tunaanza kufanya vipindi kabla ya sasa hivi vipindi vya mikasa, mwanzoni kabisa tulikuwa tumeanza na makala za kihistoria. Huko ndani unakumbuka matukio ya muda mrefu sana, historia zile ambazo huwezi kuzipata sehemu yoyote ile, ndio tulikuwa tumeanza nazo. Na unakumbuka tulikuwa tumekwenda vizuri sana, ukafahamu mambo mengi ambayo ulikuwa huyajui, na mpaka leo hii mmekuwa mkiniuliza kuhusiana na stori za namna ile, kwa sababu mnatamani zirudi. Sasa suluhisho limepatikana. Unaona hiki ni kitabu kinaitwa Ijue Historia, ni simulizi usizozijua. Kitabu hiki kimebeba makala kama zile ulizokuwa unazisikia, lakini humu ni mpya, zipo. Kuna matukio fulani hivi ambayo huwa yanatokea katika ulimwengu ambayo ni ngumu sana kuweza kuyasikia. Ni tofauti na watu wengine ambao wanatoa makala za kihistoria sijui nini. Huku wewe unakumbuka zile historia ambazo tulikuwa tunazifanya, ni matukio aina fulani ambayo ni ngumu sana kuyapata sehemu nyingine, so yako humu. Kwa hiyo kwa mfano hichi kitabu ni kitabu ambacho kimebezi sana kwenye ujasusi na usalama. Kitabu hiki kinaitwa Ijue Historia, so kiko tayari, kimetoka, ndo kwanza kipya. Kwa hiyo badala ya kupata zile makala kama zile, sasa hivi kila kitu kiko humu, kina story nyingi sana. So labda nikusomee kwa uchache tu hapa baadhi ya vitu vilivyoko humu ndani. Kwa mfano kitabu hiki kina kurasa 470 na kinaongelea historia za ujasusi, upelelezi, siri za dunia, ugaidi na uhalifu. Gharama yake ni shilingi 25,000 tu na utaweza kukipata ukiwa sehemu yoyote ile ulimwenguni, uwe Tanzania, uwe nje ya Tanzania, uwe Afrika pia, kwa sababu kuna namna utaweza kukipata tu hata ukiwa uko nje ya Tanzania. Kwa hiyo ukiwa Dar es Salaam kupata kitabu hiki delivery ni free kabisa, lakini ukiwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam maanake kutakuwa kuna gharama kidogo ya kuweza kugharamikia ili kukufikie hapo ulipo, na gharama itakuwa ni shilingi 5,000 tu kwa mtu ambaye atakuwa yuko nje ya Dar es Salaam. Sasa humu ndani kina vitu vingi sana hichi kitabu, sitaki kukifunua, lakini matukio yote unakumbuka yale matukio ya wezi waliotumia akili sana, ujasusi. Kuna siri nyingi sana ambazo waga zinatokea katika mataifa mbalimbali. Na ndio maana kila serikali unaambiwa ina siri, ikiwemo serikali ya Tanzania na kila serikali. So humu ndani kinabeba siri nyingi sana, kina matukio mengi sana ya uhakika ambayo yapo. Sasa nikutajie namba ya simu ili uweze kupata hichi kitabu, na ziko namba tatu hapa. Namba ya kwanza ni Tigo, ni 0679 95 93 08. Nairudia, hiyo ni Tigo Pesa, 06 79 95 93 08. Na iko WhatsApp pia hii namba ambayo nimekutajia, lakini kuna namba ya Halotel kwa wewe ambaye unatumia Halotel, na namba ya Halotel ni 06 20 81 65 49. Nairudia tena 06 20 81 65 49. Lakini iko Vodacom pia. Vodacom yenyewe ni 07 56 04 74 12. Nairudia tena 07 56 04 74 12. Na namba zote hizi zote zimesajiliwa kwa majina ya Maliki Ngoma. Yaani kama ikitokea tu sasa unataka kutuma pesa, kwa maana namba zote hizo, hiyo namba ya Tigo, Halotel pamoja na Vodacom, usajili wake ni majina ni Maliki Ngoma. Lakini pia iko namba ya unaweza kuamua kufanya malipo yako kupitia akaunti labda ya benki, njia ya benki. So ukitaka kulipa ina maana itabidi utumie NMB, benki ya NMB, kupitia akaunti namba 42 71 00 38 85 9. Nairudia tena, hiyo ni akaunti namba ya NMB. So unaweza ukaamua kulipia kupitia benki, na namba ya akaunti ya NMB ni 42 71, nairudia tena 00 38 85 9. Na majina ina majina matatu. Kwa hiyo jina la kwanza ni Amina, la pili Juma, la tatu Shehe. Yaani hiyo namba ya akaunti ya benki ya NMB majina yake ni matatu.
Ambayo ni Amina Juma Shehe. Lakini pia unaweza kwa maelezo mengine mengi zaidi, ukitaka kufahamu kwa uchache, unaweza pitia Instagram katika page ya Ijue Historia. Ingia Instagram, andika jina la Ijue Historia. So huko kuna mambo mengi zaidi. Zile story najua wengi mlikuwa mmeziulizia sana kuhusiana na hizi, na nikawa nawaambia zitakuja, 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 zitakuja. Sasa ziko hapa. Humu ndani kuna vitu vingi sana. Kuna story nyingi, makala za kihistoria, yote ni matukio ya uhalisia ambayo yametokea katika ulimwengu. Yako mengi sana. Kwa hiyo chukua nakala yako,